Subscribe Mwananchi Digital.
Moto uliozuka usiku wa kuamkia Julai 4 mwaka 2020 katika shule ya sekondari ya Kiislamu ya Ilala jijini Dar es Salaam umesababisha vifo vya wanafunzi watatu huku ukiharibu mali na thamani zilizokuwepo katika shule hiyo. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ambaye ni kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Ilala jijini Dar es Salaam, Zuberi Chembela, anasema.
Ni kweli kumetokea tukio la ajali ya moto katika shule ya sekondari ya Ilala Islamic. Shule hiyo iko mtaa wa Arusha na Kasulu, maeneo ya Ilala, ambayo inamilikiwa na Islamic Foundation Development IFD. Na shule hiyo iko chini ya msikiti unaoitwa Masjidi Shafi, na mnamo tarehe 4 majira ya saa 8, maana yake usiku wa jana kuamkia leo, kulitokea moto mkubwa kwenye moja ya hostels, kwa maana kwamba rooms zile ambazo wanakaa wanafunzi wa kiume, wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Na miundombinu ya ile shule jinsi ilivyo ni jengo la ghorofa ambapo floor ya chini yote ni msikiti, alafu ghorofa ya kwanza ni ofisi pamoja na kumbi za mikutano. Ghorofa ya pili kule juu mwisho kabisa ndio kuna rooms zimegawanywa kwa ajili ya kuishi hao wanafunzi. Kwa hiyo majira ya saa 8 siku ya tarehe 4 usiku kuamkia tarehe 3 kuamkia tarehe 4 usiku majira ya saa 8 ndio ukatokea huo moto, na chanzo cha moto mpaka sasa hivi hatujakifahamu. Wenzetu wa zimamoto pamoja na TANESCO tulikuwa nao kwenye eneo la tukio usiku ule, tumeshirikiana nao katika kupambana na kuzima moto huo, lakini uchunguzi unaendelea ili kugundua chanzo cha moto huo.
Amesema miili ya wanafunzi watatu ilitolewa ikiwa imeungua vibaya na kisha kuhifadhiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Mara baada ya moto kudhibitiwa, na kwa mujibu wa mwalimu mlezi patron wa wanafunzi wale, pale palikuwa na wanafunzi zaidi ya 300 na kitu. Hatukupata idadi rasmi, lakini kwa mujibu wa maelezo yake yeye, wanafunzi ndio walikuwa wanarudi baada ya ile janga la COVID-19. Kwa hiyo wanafunzi wote karibu walifanikiwa kutoka, na wakati tukiamini kwamba wanafunzi wote wametoka, mara baada ya ule moto kudhibitiwa, tukaanza kufanya upekuzi mle ndani ili kugundua kiwango na ukubwa wa hasara iliyopatikana katika ajali ile. Kwa hiyo tukapita room namba 1, tukakuta ni vifaa vyote vya wanafunzi vimeungua, zikiwemo nguo, madaftari na masanduku yao, lakini magodoro yote yameungua. Zile rooms zina vitanda vya chuma, kwa hiyo vitanda navyo vimepata athari kutokana na moto ule. Tulipoingia room namba 2, katika kupekua pekua tukakuta miili ya vijana watatu, wanafunzi watatu, ambayo ilikuwa imeungua vibaya sana kiasi kwamba ni vigumu sana kuitambua. Kwa hiyo tukaichukua miili ile tukaingiza kwenye gari na kuipeleka Hospitali ya Taifa Muhimbili, na tukaendelea kufanya upekuzi kwenye room namba 3 na namba 4. Hatukuona tena athari nyingine yoyote ya binadamu kuungua au kufariki dunia, lakini tulichokiona ni kwamba moto ule umeteketeza kila kitu kilichopo mle ndani. Kwa hiyo hakuna kilichookolewa.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Buhelo Isa amesema bado chanzo cha ajali hiyo hakijajulikana na kwamba jeshi la zimamoto linaendelea kufanya uchunguzi.
Usiku wa kuamkia leo tulipata janga la moto, ni ajali of course kama ajali nyingine, na katika ajali hii kwa kweli bado hatujajua chanzo ni nini, na wataalamu wa kufanya uchunguzi wameendelea na uchunguzi. Tulikuwa na watu wa TANESCO leo, tulikuwa na watu wa moto pia wameendelea kuchunguza, lakini hawajatoa ripoti yao. Lakini kiujumla ni kwamba ajali hii imesababisha uharibifu mkubwa sana wa mali za wanafunzi, na sehemu iliyoungua ni hostel ya msikiti ambayo wanafunzi wetu wa Ilala Islamic walikuwa wakilala pamoja na wanafunzi wa madrasa, na takribani wanafunzi watatu wao wametambulika kufariki na miili yao imehifadhiwa Muhimbili, na wanafunzi wengine wote waliobakia wako katika hali salama na wazazi wameendelea kuwachukua kwa ajili ya kwenda kufanya taratibu nyingine.
Na mpaka sasa hivi wanafunzi wachache sana waliobaki. Nadhani pia mpaka kufika jioni wanafunzi watakuwa wameshachukuliwa na wazazi wao, na tutatoa mwongozo baadaye kwa wazazi ni wakati gani na ni lini warudi kwa ajili ya kuendelea na masomo. Lakini katika upande wa uharibifu, in fact hatukuweza kutoa chochote kwa maana vifaa vyote vya wanafunzi vimeharibika, ikiwa magodoro, vifaa vyao vya kujisomea, vifaa vyao vya bweni, vyote vimeteketea. Na kwa kweli moto ulikuwa ni mkubwa na ulikuwa ni moto wa ghafla. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kilichotokea, kwa sababu ni kadari na hatuwezi kuipinga kadari. Hostel yetu ina vyumba vinne ambavyo vimetawanywa kwa mujibu wa vidato. Kuna chumba ambacho wanalala form 1, form 2, kuna wengine wanalala form 5 level 5 na 6, kingine form 4, form 3. Na moto kwa ambao walishuhudia wanafunzi wanashuka kama moto ulianzia katika bweni la form 1, na ambalo ndio maana pia tukitazama madhara makubwa yametokea katika bweni la form 1, na hata zile maiti pia ni wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Wakizungumza na Mwananchi Digital, mashuhuda wa tukio hilo wanasema haikuwa rahisi kwa wanafunzi zaidi ya 300 kutoka katika mabweni hayo na walisikia wakiomba msaada.
Jana usiku wakati tumekaa hapa nje mida ya saa 6:30 tulikuwa tunaongea, alafu saa 7 kamili tukaingia ndani kulala. Baada ya muda mfupi kama dakika 30 mbele, tukasikia watu wanasema kuna waka moto. Kutoka nje kutoka kule nyumba ina msikiti na nini shule na nini inaungua. Tukakaa mpaka kwenye saa 8 hivi na nusu hivi ndio wakaja fire, na ndipo wakaamua sasa kukata umeme ya eneo yote ile ili kuweza kuzima huo moto. Na kwa baada na usiku huo wakati wanatoa watu kukuta kuna watu watatu ambao wamefariki kwa wanafunzi kwa ajili ya moto. Lakini hatukujua chanzo cha moto kimetokea wapi, lakini moto ulikuwa ni mkubwa na ulianzia nyuma jengo kule, naona nyuma kabisa. Moto kama kuja kwa nguvu sana. Kwa watu kwa tumetoka nje hapo kwa wingi tunakaa, lakini sasa tukawa tunaweza kuzima kwa sababu hatuna vifaa kuzima moto. Hatuwezi kusaidia. Kwa bahati nzuri wakaja watu wa fire, basi na moto kaendelea kuzimwa. Haikuwa shoti ya umeme kwa sababu kama umeme shoti umeme ungezima kwenye jengo. Lakini bado nguo kibado umeme na unawaka. Sasa hatukujua nini chanzo cha hasa cha halisi cha moto huo, lakini moto ulikuwa ni mkubwa sana. Hata kama unavyoona jengo lote limeungua sana.
Bwana, nilikuwa nimekaa hapo. Ilikuwa kama saa 8 hivi. Sasa saa 8 mimi nilichosikia walikuwa wanapiga kwanza, wanafunzi ndio walianza kupiga yowe, mayowe. Nikawa nasikia toka toka. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ndo wanapigana. Unaona? Sasa baada pale nikasikia kitu kama bomu, nilia pum. Moja kwa moja pale moto kaanza kuwaka. Alafu taa zikazima. Wanafunzi kuopsheni kutoka ukimbia, moto kama unazidi hivyo. Kwenye floor ambao kwa ndiko na sijui analala kule, wanashuka chini. Wanashuka kwenye ngazi ile. Yaani wengi wengi wanasukumana.
Peter Edson, Mwananchi Digital, Dar es Salaam.
Subscribe Mwananchi Digital.